Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za kuelezea fadhila zinazopatikana katika Suratul Ikhlas. Inshallah khairi, hapa kuna hadithi nyingine ambayo alitoa al-Imam Tabari عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hadithi nasema wa akhraj at-Tabari an Jabir ibn Abdullah. Hadithi kaitoa al-Imam Tabari kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, Allah amuradhi, an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, man qaraa qul huwallahu ahad, mtu yeyote atakayesoma qul huwallahu ahad kila yaumin, kila siku, 50 mara, mara 50, iwe baada ya swala ya Isha, iwe baada ya alfajiri, iwe baada ya alasiri, iwe baada ya dhuhuri. Ukisoma qul huwallahu ahad kila siku, suratul Ikhlas mara 50 kila siku, basi nudiya yaumal qiyamati min qabrihi, siku ya kiyama mja huyu kwenye kaburi lake itatoka sauti, itanadiwa, kumunadiwa yule mtu. Ile sauti itamwambia huyu mtu ambaye alikuwa akisoma Ikhlas mara 50 kila siku, siku ya kiyama itatoka sauti kwenye kaburi lake, ataambiwa qum ya madiha Allah, simama ewe mja wa Mwenyezi Mungu, fadkhulil janna, kaingie peponi. Ukisoma Ikhlas mara 50 kila siku, basi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia sauti kwenye kaburi lako wakati wa kufufuliwa. Sauti ile itakwambia simama, nenda kaingie peponi. Na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaingia peponi, hakuna mtu atakayekuzuia. Lakini uona dumu kusoma sura Ikhlas kila siku mara 50. Hii utakuja kuipata siku ya kiyama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hadithi nyingine, wa akhraj al-Baihaqi, hadithi kaitwa al-Imam al-Baihaqi wa Ibn Adi na Ibn Adi an Anas ibn Malik, hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man qaraa qul huwallahu ahad, mtu yeyote atakayesoma qul huwallahu ahad mi'ata marrat, mara 100 kwa siku. Ukisoma qul huwallahu ahad mara 100 kwa siku, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara 100 kwa siku, basi ghafara Allahu lahu khati'atan 50 aman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita. Ukisoma Ikhlas mara 100 kwa siku moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Lakini majtanaba khisalan arba'a, lakini uwe umejiepusha na mambo manne. Uwe umejiepusha na mambo manne: aldimau wal amwali, uwe umejiepusha na kumwaga damu, yani kukera watu, na pia mali yako usipoitumia vizuri basi hutopata. Wal furuji, na utupu wako usipotumia vizuri basi Allah hatakusamehe madhambi yako. Wal ashraba, na ukinywa vinywaji ambavyo si vizuri basi Mwenyezi Mungu hatakusamehe madhambi yako. Ukisoma Ikhlasi mara 100 kwa siku, hali ya kuwa umejiepusha na mambo manne haya: kumwaga damu, mali kutumia vibaya, utupu kutumia vibaya, kunywa vinywaji vibaya ambavyo Allah akaviharamisha. Ukijiepusha na mambo manne haya na hali ya kuwa umesoma Ikhlas mara 100 kwa siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50, iwe baada ya swala ya dhuhuri, iwe baada ya alasiri, iwe baada ya magharibi, iwe baada ya Isha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako utakapokuwa unasoma Suratul Ikhlasi mara 100 kwa siku. Tusikose fadhila hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika maisha yetu. Fadhila ziko nyingi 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 nyingi, lakini kila siku inshallah zinavyozidi kwenda.
Tutazidi kupiana fadhila ambazo zinapatikana katika baadhi ya sura kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufikia hapa, ila liqai, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.